Anauliza kwamba mwanamke aliyoharibikiwa na ujauzito, je, ile damu inayotoka baada ya ule ujauzito kuharibika ipo katika nafasi ya kuitwa damu ya nifasi?
Tumerudia.
Ujauzito umeharibika, ujauzito kuharibika, kuna damu ambayo imetoka.
Naam.
Sasa anauliza ile damu ni nifasi?
Naam. Alhamdulillah. Sheikh Mrisho, ulama zetu wanasema, fuqaha wanasema mwanamke kama anaharibu mimba, mimba imeshaharibika. Tunaangalia hii mimba imeharibika, ishafika mwezi 4. Hii hukumu yake nifasi.
Ndio.
Kama mimba imeharibika mwezi wa kwanza, ya pili, ya tatu, hajafika mwezi 4, hajafika siku 120, hiyo sio nifasi, ni damu fasad au damu infection, sio damu haidh. Sorry, sio damu ya nifasi. Kwa nini nasema hivi? Fuqaha ulama wanasema baada mtoto kufika siku 120 ambaye ni mwezi 4, Mtume katika hadithi Abdullah Mas'ud anasema Allah anamtuma malaika, anapuliza roho, itakuwa binadamu baada ya mwezi 4.
Ndio.
Kisha Mtume anasema inaandika riziki yake, wema atafanya, atakuwa mtu mwema au mtu mbaya, atakufa lini. Sasa hii baada ya mwezi 4 tayari huyu ni binadamu.
Ndio.
Sasa baada ya mwezi 4 huyu tayari binadamu, Allah ameamrisha malaika, amepuliza roho, ana riziki yake, ana siku yake ya kufa kama mimi na wewe. Basi yeye bado hajatoka duniani. Kama itaharibika mimba baada mwezi 4, mwezi 4, 5, 6, 7, 8, 9, hii ni nifasi. Manake tayari mimba ndani tumboni binadamu. Neno nifasi manake mwanamke ilikuwa anabeba mtoto, baada kutoka bata nafasi, ile mzigo kwake imeshaondoka. Sasa maadamu ishafika mwezi 4, hii ni nifasi, mwanamke anakaa siku 40 na hawezi kusali. Lakini kabla mwezi 40, mwezi 4, sio nifasi wala hamzuii sala. Na hii kipande ametoka hata mtoto mwezi 4, mitatu, mwezi mitatu, sorry, mwezi mitatu, mwezi 2, haizikwi. Unachukua kinyama inaweka sehemu shimo, lakini haizikwi. Lakini baada ya mwezi 4 ambaye imetoka, kama bado ina usura binadamu bado ipo, inaweka sanda, inazikwa.
Hii ni TV Imaan Tanzania. Elimu bila mipaka.